Nimshukuru sana rafiki yangu Ralph kwa kazi nzuri ambayo ameshaifanya katika kata yetu. Nikuombe sana kwamba hata siku ile mlipokuja kwa muda mfupi kwa mradi ule mwaka jana, tulitamani sana nije naye pale ofisini ili tuweze kuunganisha hoja zake na ndoto zake, ni kuiona Monduli mpya yenye maji, wananchi waweze kupunguziwa adha ya maji. Si rahisi tupate maji ya bomba moja kwa moja, lakini kwa maji ya kuvuna, maji ya mvua, ni rahisi hata kwa mtu mmoja mmoja kupata elimu ile na kuweza kupata maji yatakayomtosheleza katika eneo lile. Na ninaomba kwa kazi ambayo mmefanya juzi zahanati pale ya kutupa kitanda cha kina mama kujifungulia na kitanda cha kupumzikia, tunawashukuru bado sana. Tunaomba tena tusaidie, bado tuna mahitaji mengi katika zahanati, lakini vile vile bado tuna mahitaji katika shule zetu kwa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mtazamo wa rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kufungua diplomasia na kurejesha mahusiano mazuri baina ya Tanzania na mataifa mbalimbali duniani, kuimarisha ujirani mwema, kufufua diplomasia ya uchumi, kujenga mahusiano mazuri zaidi na wawekezaji na kutatua mikakati ya pamoja kama taifa. Kwa hivyo narudia kwa mara nyingine kwamba kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye wilaya yetu ya Monduli tunataka kuhakikishia kwamba uhusiano kati ya taifa letu la Tanzania na mashirika mbalimbali yale ya kitaifa na kimataifa, yale binafsi pamoja na wadau wote wa maendeleo yataendelea kuenziwa. Tunafungua milango na tuhakikisha tunaendelea kusaidiana katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Lakini kwa leo pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa mradi mkubwa na mzuri wa uvunaji maji. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Madam President Barton pamoja na Mr. Ralph na wadau wengine, wilaya ya Monduli ni wilaya ya kifugaji. Ni wilaya ambayo inafanya vizuri katika masuala ya kiuchumi na ya kijamii. Lakini pamoja na ukweli huo, ziko changamoto ambazo zimepelekea sasa nyinyi wenyewe msaidiane na serikali katika utatuzi wa uhaba wa maji.
And we are all committed to service above self, serving the community.
Na jukumu letu kama shirika la Rotary ni kuhudumia jamii katika miradi ya maendeleo.
And of course the community. This project has been special because we have worked closely with the community in building the rainwater harvesting system.
Nashukuru sana ushirikiano uliokuwepo, uliosaidia, uliopelekea kufanikisha mradi huu, hasa uhusiano uliowajumuisha wadau wote mpaka mradi huu wa maji ukapatikana.
And this is our third project as Rotary Club in Monduli. Thank you to Rolf for starting to drive this, and to the Church of Christ and to the district for being so cooperative and committed to partnership.
Tunamshukuru sana kiongozi wa kanisa la Kristo mzee wetu Ralph kwa na ushirikiano na serikali ya wilaya kwa kufanikisha mradi huu na kutukaribisha hapa kuendelea na mradi huu.
And for us, as the leadership spoke about, partnerships are important. We can be donors, but we want to be partners to work together.
Shukuru sana kwa nasaha alizozitoa kiongozi wetu, mgeni wetu rasmi, kwamba ushirikiano ni muhimili imara sana unaochochea maendeleo haraka.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa baraka zake.
Secondly, we want to recognize the people in this community who helped to build this system.
Pia tunapenda kuwatambua wanakijiji na wananchi waliotusaidia kwenye kazi hii.
Work you've done.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hilo.
We want to thank the churches who gave most of the money for this project.
Tunapenda kushukuru makanisa ya Kristo yaliyotoa sehemu ya pesa kwenye kazi hii.
And also the Rotary Club who allowed us to take the leftover money from the dispensary project to use here.
Na Rotary Club ambao wameturuhusu tuchukue fedha milioni 10 ya mwaka jana iliyobaki tukaiongezea mradi, fedha za kanisa kufanya mradi huu wa leo.